Hata wale ndugu zetu waliopeleka maoni wameenda kupeleka kwenye bunge maoni yao, wametoka wanatangaza maandamano. Ha. Sasa mnaenda Dodoma kufanya nini? Eti Mnyika, ulienda Dodoma kufanya nini? Mbowe, ulienda Dodoma kufanya nini? Mimi nauliza kaka zangu, kwa sababu wote ni kaka zangu, bahati nzuri tunafahamiana. Na ndio maana makamu wao mwenyekiti Tundu Lissu akastuka, yeye akaamua kwenda kuangalia mpira wa AFCON. Sasa jana rafiki yangu mmoja akawa ananitania, akasema unajua kwa nini tumefungwa 3-0? Nikamwambia sijui. Wewe tangu lini Tundu Lissu akashabikia mpira? Nikamwambia hapana bwana, msiseme kama katutia nuksi. Yeye kaka yangu, yeye kawakimbia hawa wasanii. Akaamua kwenda wapi? Kuangalia mpira. Kwa hiyo huku mnatangaziwa mtembee barabarani, watu wapite Kariakoo waibe vitu, mwenzao kaenda kushangilia mpira. Lakini yako maswali ya msingi yaliyonipelekea mimi kusema la hasha. Kabla ya hiyo tarehe yenu 24, na nyinyi wananchi mnisaidie. Muulizeni kaka yangu Mbowe na kaka yangu Tundu Lissu au Mnyika, mbona mnamkimbia Makonda kwenye mdahalo? Makonda amewaita kwenye mdahalo, na lengo la Makonda kuwaita ili tujenge uelewa wa pamoja wananchi wetu. Mnyika juzi anasema unajua tumekuwa tumefanya vikao kwa mwaka mzima, huo ndio mdahalo wenyewe. Naomba niwakumbushe Watanzania, mnakumbuka wakati wanakaa kwenye vikao mpaka kwenye chama chao Chadema walihoji, mbona mkienda kuongea hamtuambii mnaenda kuongea nini? Mkienda kwenye vile vikao hamtuambii mmeongea nini? Sasa kwa wananchi hawajawahi kusema eti leo wanasema ni maoni ya wananchi. Mimi nasema hayo ni maoni ya kakaangu Mbowe, ni maoni ya ndugu yangu Mnyika na kakaangu Tundu Lissu. Hayo sio maoni ya wananchi. Ili yaweze kuwa maoni ya wananchi, twendeni kwenye mdahalo. Kakaangu Mbowe njoo, mimi nakuita mdogo wako usiniogope. Kakaangu Tundu Lissu njoo, we mwanasheria usiniogope. Kakaangu Mnyika njoo, mimi nitakuwa peke yangu. Alafu mimi niseme na wao waseme. Alafu wananchi mseme aha, tumeelewa. Kama ndio hivi basi tunaenda barabarani. Aha, tumeelewa. Kama ndio hivi hatuendi wapi? Kwa nini mnataka kuwaburuza watu kwa ajenda zenu? Mimi nafahamu. Na hii taarifa nimeipata kutoka kwa mtu wa ndani sana. Mwambie mwenzako wa ndani mno. Wa ndani sana. Yaani iko Kumbe hasa bahati mbaya hapa kuna waandishi wa habari. Kumbe kuna uchaguzi ndani ya Chadema. Mnyika ameamua kumbeba Mbowe sababu kakaangu Mbowe amegundua hawezi kumshinda Tundu Lissu. Na mle ndani wanalalamika, kwa nini Mnyika unaungana na Mbowe kumhujumu Tundu Lissu? Sababu ajenda hii ya maandamano imetengenezwa ili imsaidie mwenyekiti Mbowe aonekane kuna jambo kubwa la kitaifa analipambania. Alafu huku ndani tarehe zibadilishwe badilishwe, alafu aseme kwamba hatujawahi kuwa na jemedali mpambanaji shujaa anayeweza kutuvusha kwenye wakati ngumu. Alafu blaza aendelee. Mimi namwambia kakaangu Mbowe, ruhusu demokrasia iendelee ndani ya chama chako. Ukifika wakati wa uchaguzi ruhusu tu. CCM sasa hivi tuko na Dr. Samia. Sawa, tulikuwa na mpendwa wetu Dr. Magufuli. Lakini tunajua alikuwepo Dr. Jakaya, alikuwepo Benjamin William Mkapa. Sasa unataka kuwa wewe tu peke yako? Kwa sasa swala la uchaguzi linawafanya wawatembeze nyinyi barabarani ili kujenga hoja.
La pili ambalo walionalo, unajua kwa nini wanataka kwenda UN? Kuongeza maokoto. Na ndio maana mimi nikasema kama mambo yenyewe ndio haya, leo naanza ziara nikitoka hapa Pwani, Tanga, nikifika Kilimanjaro na mimi nataka nikalale kwenye nyumba ya Mbowe pale. Haiwezekani. Kumbe ukiwa huko kasri kubwa kama lile, siasa inalipa. Siasa. Kwa niombe wana Dar es Salaam tuwapuuze. Na kama kweli wanahoja tukae kwenye mdahalo. Wao wanachokitaka kwenye mapendekezo yao, eti Tanzania tuwe na wabunge 740. Iko kwenye dokumenti zao. Yaani hao 300 na kitu walioko bungeni hawatoshi. Wataka wawe wamefika 700. Eti kila jimbo wabunge wangapi? Hivyo mzigo mkubwa unambebesha mwananchi wa nini? Maana kila mbunge apewe mkopo wa V8. Nyinyi hamna barabara huku. Lile jengo la Dodoma lile tulivunje tujenge jengo jingine ili watoshe 740. Mishahara yao ile, posho zao zile. Jamani. Huu ni wakati wa kubana matumizi. Sasa upande mmoja wanaongelea kubana matumizi, upande wa pili wanaongeza gharama za kuongoza serikali. La hasha, CCM haiko tayari. Kwa mara ya kwanza Dr. Samia kalizia kwa mapenzi makubwa tuwe na kamati ya usaili ya kuwapata wajumbe wa tume ya uchaguzi, na mwenyekiti wake ni jaji mkuu, makamu wake ni jaji mkuu wa Zanzibar. Hawa wajumbe wake ni pamoja na mtendaji mkuu wa tume za haki duniani anayeishi Tanzania. Hivi mchakato huo sio huru kweli? Alafu wajumbe hao wanatuma maombi na mchakato wa kuwapata unapitiwa na Watanzania wote kupitia kamati ya usaili. Alafu anapatikana majina 9, rais ndo anateua katika hayo majina. Wenzetu hawataki. Na sasa mnataka tume inatoka mbinguni jamani? Hata makanisani hamuendi. Mnataka tume itoke mbinguni, msikitini hamuendi. Hata kwa mbinguni hakuna watu, kuna malaika. Ni Watanzania hawa hawa. Wanasema oh, wakurugenzi wasisimamia uchaguzi. Sawa. Sisi tunasema Mtanzania mwenye sifa tume itampa nafasi ya kusimamia uchaguzi. Hapa. Oh, unajua, unadhani, unafikiri. Mimi kuna wakati mimi binafsi tunawaza. Unajua kuna mawazo ya mtu binafsi au kauli ya mtu binafsi na kuna kauli ya chama. Mimi hawa ndugu zangu, ingewezekana ningewaambia undeni tume yenu, tungewashinda kwa tume yao hiyo hiyo. Sawa, haiwezekani kawa ni chama cha matukio. Rais huyu kaonyesha ungwana mkubwa, lakini wao ndio wanaongoza kwa kumbeza. Hivi jamani, kweli leo tuambizane tu kweli. Mpaka ndugu zangu wanafanya mikutano ya hadhara haikuwepo. Lakini kakubali rais, kakubali. Wakati mwingine amekubali hata yale ambayo CCM walikuwa hawataki. Dr. Samia akasema hapana, kwa faida ya maliziano niko tayari. Hebu niwaulizeni swali, kipindi cha kakaangu mimi Chuma Dr. Magufuli, mlimuona Mbowe hata anakanyaga Ikulu? Hata juisi anakunywa? Hata saluti anapigiwa? Sasa hivi kila mara akifika anapigiwa saluti, analindwa. Unajua ndugu yangu, kumbuka basi hata aliyekukumbuka. Usibeze na kutweza utu wake.
kwa moyo wake wa ukarimu na mapenzi ya taifa lake kwa Watanzania. Ndugu zanguni, ningeweza kuchukua maneno mengi lakini nawashukuru sana. Niliona haya mambo mawili niyakazie kuongezea nguvu katika utendaji kazi unaofanywa na wabunge wa Chama cha Mapinduzi. Moja la barabara, lakini la pili tayari nishamwagiza waziri atakuja kuungana na mbunge, angalau tupunguze hii migogoro ambayo kila siku inatamkwa na haifiki mwisho. Na mimi na matumaini makubwa Jerry waziri wetu akishirikiana na mbunge chini ya comrade mwenyekiti wetu wa mkoa na mneki wetu hapa, tutapata majibu sahihi. CCM oye! Baada ya kusema maneno mengi, kwa ufupi niwashukuru tena, kwanza kukaa juani kwa muda mrefu, lakini pia niwaombe, sherehe za miaka 47 ya CCM zinafanyika kwenye ngazi ya kata. Kwa wenyeviti wa kata, makatibu kata na wenezi wa kata, mnalo jukumu la kuonyesha kazi zilizofanywa na Chama cha Mapinduzi. Kwa upendeleo mkubwa, kesho kaka yangu na katibu mkuu wa chama Dr. Nchimbi anaingia Dar es Salaam. Naomba kutumia hadhara hii kualika wote wanachama, wapenzi na wakereketwa kwenye viwanja vya Mnazi Mmoja, tukampokee na tumkaribishe kwenye ofisi ndogo za Lumumba.